Asante sana Baba Askofu Baba.
Ndugu wajumbe, kwa niaba yenu naomba nisome tamko letu kama ifuatavyo. Tamko la Baraza la Maaskofu wa CPCT kuhusu mafundisho na matendo ya kuuza na kuvitumia vitu kwa madai vina upako katika kuwahudumia watu kwa maombezi. Moja, kwa kuwa tumesikia na kushuhudia baadhi ya waandishi wanaohudumu kwa mtindo unaodhaniwa, baadhi ya watumishi wanaohudumu kwa mtindo unaodhaniwa kuwa ni maombezi ya Kipentekoste, wakiuza vitu maarufu kama vifaa vya upako, kama vile namna ya kuondoa matatizo ya watu. Na kwa kuwa baadhi ya vifaa hivyo kama mafuta, chumvi, maji, udongo, vijiti vya kuchokonolea meno, soda, keki, pipi, vitambaa na vingine mfano wa hivyo, huku wakihalalisha vitendo hivyo kwa kutafsiri neno la Mungu isivyo halali, kama Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15 inavyoonya. Namba tatu, Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania BMKT bracket linalojulikana pia kwa lugha ya Kiingereza kama The Council of Pentecostal Churches of Tanzania CPCT katika mabano, kama mlezi na msimamizi wa imani ya Kipentekoste Tanzania, kupitia kikao cha Baraza la Maaskofu kilichofanyika siku ya Ijumaa tarehe 29 Novemba 2019 jijini Dodoma, linatamka kwamba mafundisho na matendo haya ni kinyume kabisa na neno la Mungu, yaani Biblia. Bwana Yesu alituagiza watumishi wake tufanyapo huduma kwa wagonjwa na wenye shida mbalimbali kwa kutumia karama za kiroho tulizopewa, tutoe huduma hizo bure, kwa kuwa tumepokea bure. Na maandiko hayo ni Mathayo 10 mstari wa 8, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 18, Matendo 8 mstari wa 14 hadi 24. B. Mapato yatokanayo na kuuza vifaa kama hivi ni miongoni mwa yale yanayonenwa katika Biblia kama fedha ya aibu. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 2. Mapato ya aibu Tito 1 mstari wa 7. Walioonywa watumishi wa kweli wa Mungu kujiepusha na hayo. C. Mafundisho na matendo haya na yale na yaliyo mfano wake yanawaondolea wahudumiwa imani kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo jina lake na neno lake, kwa kuwajenga kwa vitu hivyo, mfano wa utendaji wa uganga wa kienyeji, na hivyo kwa potoa kutoka kwenye nguvu za kweli za Mungu na njia ya kweli. Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 17. 5. Hivyo basi Baraza la Maaskofu linawatangazia madhehebu wanachama na Watanzania kwa ujumla kwamba CPCT haina uhusiano wala haikubaliani na mafundisho na matendo hayo potofu. 6. Kwa hivyo tunawatahadharisha kujiepusha na imani hizo potofu zilizokinzana na Biblia na imani na maadili ya Kipentekoste. Wasiyumbishwe na upepo huu wa elimu potofu kama isemavyo Waefeso 4 mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Imetolewa leo tarehe 29 Novemba 2019 hapa Dodoma na Baraza la Maaskofu 2019 hapa Dodoma na Baraza la Maaskofu wa CPCT. Ni mimi Askofu Peter Konki, mwenyekiti. Asanteni sana. Ndugu wajumbe, hili jambo nafikiri.